Stage alikuja ananiambia, mwanangu, tumejaza, itabidi tufanye hata tufunge wiki nzima, itafunge na mimi.
Au kanuna wakati kachelewa mwenyewe. Unamnunia nani kukaa nyuma? Nilikwambia chelewa.
Makofi mengi kwenu, sasa sio kwangu, kwenu kwa kuwahi.
Sio la kwangu, umeigiza wapi na sauti yangu? 10,000 hii hapa, maana nimeipata imeongezeka 5,000, bali itakuwa sadaka 5,000.
Kweli?
Yeah, 5,000 nimeshuka stejini. Nasema leo mbona tapita na nyinyi.
Okay, fine. Mimi baada ya hapo nikapata kazi Suma JKT. Kwa sababu I know English, I'm educated, I know how to speak. Sina mambo mengi of course, unajua mimi si sharobaro, hizi ni nguo tu za comedians. Unajua? So mimi nikapangiwa Lindo Masaki. Jamani nyinyi watu wa Masaki hawaishi, bora wameishia. Baada ya hapo mimi nilipata kazi Suma JKT. Nikawa nalinda pale. Huwezi kuamini nilikuwa nakula mara tatu. Sasa huyo mlinzi ndugu yangu. Asubuhi tu ikifika, mimi nagongewa afande, afande, na kitanda ya afande ndugu yangu. Nikishatoka tu na naambiwa haya mikate sasa zako nne soseji na utapaka magarini ni magarini shauri yao wanajua wenyewe. Wanaelekea pale nakula. Mchana naitwa tena afande. Jamani nilikuwa na warembo wangeuliwa na majambazi. Lakini pia unajua hakuna kitu chepesi duniani kama kuwa mwanajeshi Tanzania. Jamani wanajeshi samahani. Napiga magoti, hii natania tu. Safari ya kutoka hapa Morogoro sio mbali. Haya, mimi hakuna kazi nyepesi kama kuwa mwanajeshi Tanzania. Niulize kwa nini? Amseme lengo la kwa nini?
Kwa nini?
Wanajeshi wa Tanzania unakuta mwanajeshi anamaliza form 6 anaenda chuo. Akimaliza chuo na mwanajeshi anawaza ndoe alia. Baada hapo aende samaki samaki. Mwanajeshi wa Kongo anaanza mimi jamani maisha yangu haya. Kwa sababu muda wote sikia bomu hilo. Unaweza sikia mwanajeshi wa Afghanistan unasikia muda wote anaweza kaambiwa na Al-Shabaab tunakutaka utoe maisha yako. Ile mwanajeshi wa huko anaambiwa tarehe 23 na 24 utakuwa kwenye usafi. Thank you. That's my time. MC Sabini Wakazi, I love you.
Anatuboy to chill. Sawa. Nilikuwa naishi kwenye ghetto moja hivi, sehemu kunaitwa K-Mars. Mwambie jirani yako K-Mars. K-Mars ni Kimara jamani. Najaribu kuleta swaga kupamba thamani. Sawa. Nilikuwa naishi Kimara, sawa. Nilikuwa naishi ghetto moja hivi, tulikuwa tunalipa kodi shilingi 30,000, right? Hilo ghetto lilikuwa na vyombo vichache. Kwa hiyo kukawa kuna mwangwi. Mwambie jirani yako mwangwi.
Mwangwi.
Oya, huo mwangwi ghetto lilikuwa na sound kama mizimu ya Bongo Movie oya. Kitu chochote unasikia echo. Hata ukipiga mwayo unasikia.
Huyu peke yake ndo mwenye.
Okay, sawa. Kwenye hilo ghetto kila kitu kilikuwa kina sound scary. Sawa. Inabidi nirudi ili tupate ile mtiririko. Nilipokuwa K-Mars kwenye hilo ghetto kila kitu kilikuwa kina sound scary kutokana na echo. Hata ukipiga mwayo una sound mara mbili mbili. Yaani ile ukisema ukipiga unasikia ah.
Yeah.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano ya Waisa.
Unafiki uendelee.
Good, sasa hivi mmegeti. Iko perfect. I'm just praying mic isizime tena.
Lakini pia wanangu mimi nawapenda sana. Wanangu tumetoka nao mbali. Wanangu toka kipindi cha shule tunasoma. Wanangu walikuwa ni watu ambao wanaweza wakaharibu chochote muda wowote. Hata nyimbo, nyimbo tunaimba shuleni. Nyimbo ni nzuri tu. Tazama ramani utaona.
Nchi nzuri. Sawa. Sasa wanangu mimi kazi yao ilikuwa ni kutia back vocal. Nyimbo inaanza vizuri. Tazama ramani utaona nchi nzuri nzuri yenye mito na mabonde mengi yanafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri tiri. Nchi iliyo mashuhuri huitwa Tanzania. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri tiri.
Ndio nasema Lamata mboresha, tumsikie jamani. Yeah. Hata kwenye matela ni hivyo hivyo. Sasa hizi Lamata kwenye matela unaona pale, unaona Juma pale anaongea, jina linapita pale chini Juma. Majina yanapita pale mbalimbali, unaona kabisa. Na chini unasikia tu ham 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 yelele au. Sio zamani. Hujakaa sana unasikia what? Nini kwen kwen. Kwen kwen lakini unaona no. Kwen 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 kwen. Ba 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 kwen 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 kwen. Haki zote zimehifadhiwa.
Vizuri. Ila nyie Mbeya kuna makanisa. Ukitaka kujua kwamba Mbeya kuna makanisa mengi, umsikilize mamangu akiwa anamwelekeza mtu jinsi ya kufika nyumbani. Oya, kwenye simu. Sikiliza, nimekwambia utamwambia kondakta akuache kanisani, sawa? Utavuka upande wa pili utakutana na makanisa haya mawili, moja kubwa moja dogo. Utaachana na kanisa kubwa na dogo, utapita katikati yao. Utatembea kwa mbele kwa mbele, utakutana na bucha ya mchungaji Mwakioliwe. Achana nayo, utakatisha kushoto, utakutana na kanisa la Mabanzi. Achana nalo, hilo ni kanisa nalo lina michango mingi. Utakatisha upande wa kushoto, utatembea kidogo, utakutana na banda la mkaa, la mke wa mama mchungaji. Utatembea kwa mbele, utakutana na mto. Unakumbuka haya makanisa mawili ya mwanzoni ndio wanabatizwa kwenye huo mto sasa.
Jamani, makanisa mangapi hapa?
Oya, makanisa ni mengi kichizi. Alafu sasa makanisa yamekuwa ni mengi hadi wachungaji wame run out of names. Yaani majina sasa yameanza kukosekana. Kuna makanisa Mbeya yana majina kama media. Kama kuna kanisa Mbeya linaitwa BBC.
Bibi
Eh? Bread and Blood of Christ.
we
Kuna kanisa linaitwa DSTV, ladies and gentlemen.
DSTV shwari we.
Ni Daughters and Sons of the Victorious. Makofi mengi sana kwa Mbeya jamani. So
Asante DJ. Shapiga hivyo. Wewe wa kazi haujui.
Haya ni wewe ni chizi.
Thanks for coming, bro.
Haujui Eliudi kama Eliudi Dakota. Eti wewe wakazi haujui. Walimtungia hadi wimbo Enjoy
Mambo vipi? Nimeshtuka. Jiwe walilowakataa waashi limegeuka kuwa jiwe kuu.
la pembeni.
Na mimi kwenye masuala ya kupendeza haya sasa, nafikiri kuna mambo mengine sio tu kumtaja aliyekuvalisha, aje mwenyewe, maana
Aje majibu mashtaka.
kuna vitu sio vya kujificha ficha, aonekane, maana na yeye atapata watoto. Sasa wewe wapi? Kwa hiyo kama kuna mtu yote ametamka laana huko na ikufike na wewe. Asante sana. Anaitwa Suji yangu, by the way. Shout out to you. Unanipatia sana. Unanipatia sana. Unajua
Haki ya Mungu, yani
kwa macho ya nyama ni kama sijapendeza. Lakini ukikaa kwenye macho ya kizalendo hapa mwilini ni bendera ya nchi gani sina? Kitafuta Togo iko hapa.
Togo
Sasa weka pumzike. Kwa sababu hii tumeanza kushona mwezi wa 9. Ilikuwa na vitu vingi sana vya kuadd, kufanya kama addition. Just imagine investment. Tulikuwa na ulazima gani hutu tumabao? Lakini nikasema hicho kitenge ni mita 3 kiishe chote. Akakazia. I'm here to make my mom proud. Huwezi kujua wangapi walimcheka au walishtuka walivyonipokea.
wakakuungishe.
Maana mama nimuuliza eti utotoni niliwahi kuwa mweupe. Anasema tu Anashindwa kunielezea. Poleni jamani na mambo yote, red eyes ni magonjwa. Na ubaya wa red eyes ikikukamata leo ukaachwa kesho, ni vigumu sana sisi kuamini kama uko sawa, kwa sababu muda wote machozi yanabubujika yenyewe. Kwa unashangaa analia kuachwa au ni maumivu? Na imeleta kwa ubaguzi fulani. Sasa time wewe hutaki mwenye nyumba ili asikudai kodi, sasa na macho au usinisogelee nitakuambukiza. Okay. Kwanza kabisa karibuni sana jamani. You guys, Mungu awabariki sana kwa kweli. Mungu awabariki sana sana sana. Na mimi nikilia hapa mtasema ninadeka. Lakini kiukweli moyo wangu unajisikia furaha sana. Mungu awabariki kila mtu kwa namna ambavyo mmefanya kwa ajili yangu mimi na Kipotoshi, lakini kwa heshima ya comedy ungeweza mkaende tukawaangalia. Mungu awabariki sana. Sasa nani wewe nimekuachia hiyo nani size mambo kidijitali niletee hiyo. Nimepata bodyguard. Tulikutana naye kwenye maombi, anapitia wakati mgumu, kuna muda tunakaaga tunalia tu. Ungeweza kukaa mwe mna edit. Lakini ukasema muje. Mungu awabariki sana. Na kila mtu ambaye umekuja hapa jamani. Mimi kwa kweli ndio yule yule mnayeniona jua kali, kupendeza ni kitu changu. Yeah. Krismasi na mwaka mpya ilikuwa juzi hapo. Ikapita, ambao walikula Mungu aliwapa chakula sawa, ambao tulizuga tuna ibada kanisani ndefu sawa. Maana da na yenyewe kichwa kikitulia sana, kinataka uwe na mikiki mikiki kama ya Farida, yani yende irudi. Wewe usitulie mara umekopa umelipa. So Christmas kufanyikia huku, sisi wengine nyewe mna enjoy, mimi inakuwa kama inanitonesha kidonda. Tumezoea Mbeya. Maandalizi yako. Alafu wenyewe Christmas mnaichukulia poa. Nashangaa, yaani soda mnanunua siku yenyewe, si tarehe 24. Nyumbani panapokuwa giza. Mama anauliza, "Hey, wewe utakunywa soda gani?" Mimi ile ndogo bambucha. Yaani sio unaelewa? Baba na mama wao ndefu zile za 600, sisi vya 300 500. Hapa hatuna friji, yani zinalala kwenye ndoo. Usiku saa 3 ndio muda wa kuchagua mchele, mnaomenya vitunguu saumu. Yaani pako bize pale ndo mama anasahau yote ambayo umewahi kumfanyia. Eliudi, wewe menya tangawizi baba. Na unakuwa unafanya vizuri, yani mpaka baba akikuangalia, na nyumba mbona kama anakuwa wawili. Kitu ambacho mimi nilikuwa niko proud Mbeya ni the way arrangement ya siku ya sikukuu. Tulikuwa na dada yetu huyo, tulimkuta tu nyumbani. Hiyo siku tumezaliwa tumemkuta, tujui ni mtoto wa nani, ila ni dada. Alikuwa anaitwa Rebecca. Rebecca, yaani kunapokucha saa 11 ameamka, ameanza kupanga viti. Yaani anapanga, alafu unajua ile anawaamsha wakina mama ili watoke chumbani kwao wadeki kabisa. Nyumba inakuwa safi mpaka ibada ya mchana ile. Akipika dada Rebecca. Kulikuwa na kakulingishia fulani ile kwenu wamechelewa kupika pilau, mtu anakuja tu na mkono nusa, si kwetu tayari. Mtaa ulichangamka, sio unaelewa. Alafu kuna huyo mama mmoja alikuwa jirani yetu, alikuwa anaitwa Maguro. Huyo ndo alikuwa anapika pilau hii.
Mama Gulo.
Yaani anapika pilau mpaka mama mwenyewe anauliza ni Maguro huyo? Sasa yeye. Mwanamke mwenzio kimewaka huko. Na hivi unajua sisi wengi tuliingiaga kwenye ugomvi ambao hatujui ulitokea wapi. Kwa mfano kuna huyo mama tu, ni mama wetu ila mama tulikuta tu tumekuwa mama sasa msimsalimie. Hadi leo. Yaani uelewi ile bifu ya nini na sisi kweli hatumsalimii.
Lakini hamsalimii.
Sasa ulikuwa mkipata bahati kunakuwa na mama mmoja ni mama mkubwa, amjui mmoja lakini mama mkubwa wenu. Mama anamuita dada dada, wanazimana ni vitenge saa zingine. Sasa yule mama, unajua zamani mimi nilikuwa naambiwa watoto wananunua kwenye box. Kwa yule mama unakuta alikuwa akija vile kuja kumchukua mama. Sasa hapo nilikuwa sijui kama ile ilikuwa mimba. Akija kumchukua mama kipindi amenenepa. Jioni mama anasema kamwite mama wako, mimi nakimbia.
Eti mama akiwa amenenepa.
Mama anakuita. Anakuja haraka, sasa Eliud, andaa chai ya moto kwenye chupa. Tunaenda kununua mtoto. Niliposikiliza nafikiri nasema, walikuwa wanaenda kununua watoto. Asubuhi wanalala siku moja meta pale.
Asubuhi mama anarudi na katoto kadogo. Sasa ile vibe ya pale katoto, siku hiyo kila mtu haendi kazini. Yaani mimi siendi shuleni, baba haendi kazini. Unajua kuna ujinga mmoja, unakuta umekadaka katoto, mama yako ameangalia kwingine, umekalamba mkono. Okay, najua kujenga ni sawa na mkoani. Imefika wapi? Mwambie baba iko pale pale.
Anauliza nyumba.
Wewe mbona ukarabati nyumbani? Ah. Right now on the stage, let me bring to you the queen herself. Binti moja hivi. Joke zake zimetulia na I hope mtaenjoy. Wakina dada si mupo? Tume balance. Kiingereza. Unajua Kiingereza? Yaani huku ndani kipo, ni chenyewe kabisa.
Ila nje.
Ila hii nikikiona watesi ndio kinataka kuambia hivi, mimi na wewe mbona hatuna mazoea. Basi tumebalance gender. Okay, right now let me bring to you Neila Manga.
Hey, hi guys, you doing? Hi guys, you doing? Haki ya Mungu. Hapo ndo mtajua comedy inakuwa. Kuna watu mko kule nyuma ni wa VIP, lakini poleni. Mshalipia. Kuna watu wanacheka kwa uchungu, lakini poleni. Mshalipia. Comedy inakuwa sawa. Siku nyingine muwai, kuna vitu shawahi simu yako.
Sasa unatuchamba dada.
Siku nyingine tuchukulie poa. Ah, wanachekesha chekesha chekesha nini? Haya sasa umerudi umesimama, kuna wengine wamerudi. Poleni, kuna mtu amekuja na mpenzi wake, mpenzi amerudi amebaki yeye. Poleni. Yote maisha, si ndio? Hey, unajua kipindi nilikuwa Mkristo, tulikuwa tukisalimiana kwamba Bwana Yesu asifiwe. Unamjibu Bwana Yesu asifiwe. Amina mwanangu, unaona unamrudisha Bwana Yesu asifiwe. Nimesilimu, nimekuwa Muislamu. Unamsalimia salamu alaykum. Wa alaykum salam. Hey, wewe unatakiwa msalimie. Mimi nilikuwa nachanganya nasema salamu alaykum, wa alaykum salam, salamu alaykum. Umo umo kama kuna mtu atakuja nitoe hapa niambie mimi ni Mkuria. I'm from Zanzibar. Ni mrefu, kifua kimechongoka, si ndio? Nina rangi ya kupotea potea inakuja kama inakuja, si ndio? Haya, tuachane nayo. Unajua kwa wenzetu michezo kwao ni kama hobby, you know? Michezo kwao ni kama hobby. Yaani ni sehemu zao za kupumzikia. Na kuna mchezo tu unaona mwenzako anafanya, unajua sio mwenzako. Mchezo kama skydiving. Do you know skydiving, what is it? Skydiving ni mchezo fulani hivi ambao ni mtu anatoka nyumbani kwake, anaenda analipia ndege, sijui kama anakaguliwa airport, sijui kama anapeleka, sijui kama anabwaga hii mkanda. Sawa, analipia the lot of money, okay? Anaenda kujirusha kutoka juu. Ashuke kutoka chini. Yaani furaha yake ni kama ile roho inataka kutoka. Yaani ndio furaha yake, afurahi. Oh my God, when I was yaani hajasimulia, when I was there I was scared. I was like, oh shit. Yaani ashtuliwe. Sisi wabongo tunashtukaga muda wote. Haina haja kulipia.
Haina haja.
Kwanza unapokaa unajua ni wapi. Unapokaa lazima upande gari. Unapanda gari unafika kule uchukue pikipiki. Uchukue pikipiki ushuke utembee. Kuna mtu unatembea unasikia kama kuna mtu anakuja. Ushuke. Haya, acha na hiyo. Kuna mtu tu umebaki nyumbani mwenyewe peke yako. Mara papo umeme umekatika, unaona kama TANESCO wanakuja wanarudi. Kuna TANESCO, kuna Tanzania, yaani mnaona hivyo. Yaani Watanzania watu wake sisi ni watu wa mishtuko. Lakini kuna mtu tu analipia hela yake ateseke. Imagine mtu anatoka nyumbani. Do you know hunting? How is it? The hunting? Hunting ni mchezo fulani hivi, mtu ananyanyuka kutoka kwake, anaenda analipia milioni za hela, aende kwenye msitu mikali kuwinda. Yaani furaha yake ni ile nyoka kama ametaka kumgonga. Oh my God! Kakutana na tembo. Oh my God, she's so oh, tembo. Yaani furaha yake ni ile atishike. Mtu ana mwaka mzima hajawahi kutishwa. Anatakiwa atumie hela kwenda kujibabaisha. Tunaelewa? Hawa ni watu wenye hela ambapo mimi nimenunua simu ya mkopo. Sawa? Niko zangu jikoni nikasikia sebuleni kwanga. Kashani hata sijaitumia miezi miwili. Ishaisha. Pole, achana na hiyo.
Hujamaliza deni bibi.
Kuna hii inaitwa car collection.
Limited.
Car collection.
Hapo yeye anaangalia. Yaani kama hivyo anavyovaona hivyo, hiyo ndio furaha yake. Yaani anapaki magari ambayo wewe collection yako ni ile ambayo umeenda dukani, muuza duka akakurudishia 1000 mpya. Ndio furaha yako. Nilitoe, buku langu nilitoe. Hiyo ndio collection yako, achana na hiyo. Kuna watu wanafanya house running. Do you know how riding? Ila kuendesha farasi. Watu kiki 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 kiki. Farasi kwanza imeshiba. Anakata kona, unaona kama anadondoka. Anarudi nayo. Haya, tuje sasa kwenye farasi yetu ya Coco Beach. Unapewa 2 minutes. Usipokubali unapiga picha ushuke. Basi unaondoka nayo. Watu wa Coco Beach tupo. Kwanza ameshakufa yule, amepandwa na watu wengi. Yule farasi ataenda kusimulia makaburini. Amepandwa na watu wengi.
Yaani watu wanajua aina za, yaani mtu akija machinjoni Vingunguti haagizi supu, anaagiza aina ya kiungo cha mnyama. Mkatie koromeo. Na analijua likuwa limeiva. Nipe mapupu, imeisha. Imagine mtu anaagiza supu ya ulimi. Hivi ulimi unaula alafu unapitisha kwenye ulimi. Vikigombana kwamba brother unaenda wapi? Yeah guys, mimi ni mbaya. Ila sipendi dharau. Mwenyewe napenda pisani. Unatoka na demu kiasi ambacho ukija kuachana naye yeye anajuta kwamba hichi kitu nilitoa wapi? Unamwacha ajute, unamwambia ukitaka mimi nipo. Na hapa ipo. Sisi ndo ma ex ex ujana mchana, ex boyfriend la saba. Ex unakojoa kitandani. Sisi ndo ma ex. Mtu anakuambia eti ex wangu ni mbunge wa Njombe, umerogwa.
Ex anakaa hivyo. Oyo.
Vingunguti. Kutana na wadada wa Vingunguti wanatuwei. Aliko tafuta watokee machinjioni kule. Wewe unapita nyuma ya nyumba unasikia mtu anasema naomba ulimi. Naomba ubongo, unajua wewe. Ubongo? Na huko na hangaika unatafuta chumba. Sasa mimi naomba tu ngozi, ngozi. Hapa ndo barosi. Haya. Okay. And
And we welcome my brother all the way from Kyela, Kipotoshi!
Sawa. Ni kakangu, namshukuru sana kwa mzungu. Mara ya mwisho kunipandisha kwenye stage ilikuwa 2020 mwezi wa 10 kabla tujamkimbia kipindi hicho.
Kabla hajamkimbia
Ya njaa hizi. Ni mara ya mwisho nakumbuka ndio alipandisha. Alitaka hivi aisifia, lakini kesho akaamka kwenye group siku.
Kamsaliti.
Kaka unisamehe sana, sikuwa ni njaa tu. Kunyamaza unanishawishi. Tuliondoka unakumbuka? Ulimtani? Hata asili leo. Ametusamehe. Tuko vizuri. Ulisema urudi tena tu. Watu kule backstage hivi ananiambia mwanangu tumejaza, itabidi tufanye hata tufunge wiki nzima, itafunge na mimi.
Wow.
Ndugu yangu, angalia usije kupasua. Na tunapokaa hivi tunaonyesha kila kitu hapa. Sasa ni nini nyeusi ile suti gani imekaa hivyo? Kumbe vitu vinaning'inia. Na mimi vya kwangu navijua. Kuna namna vimekaa huwezi kuelewa hivi. Ila ng'ombe alikuwa anajijua wanapoonekana. Mimi najiangaliaga sometimes ndani nikiwa natembea.
Uchi na George. Apita pita pita. Eti anaogopa, ameokoka naye mwenyewe anavyo. Yaani hapo Mungu ndo anataka ulokole, najua kabisa. Si wanaambia najua ovyo. Labda walokole zingekuwa hawana. No, walokole wanavyo. Pale mchungaji akasema Bwana akasema, na yenyewe akasema, akarudi nyuma. Yenyewe anasema akaenda mbele. Yes. Alafu nyinyi mnapenda mambo ya ovyo. Wakazi, hapo vipi tumekuchekesha? Andike Twitter kwamba wanachekesha. Umemwona wakazi?
Ndio, nimemwona wakazi.
Je, amecheka?
Ndio, amecheka na meno aliacha nje. Ndio.
Ngenge. Ama hakika wakazi wa Marekani ameenjoy.
Ndio, tena bila kinyongo.
Je, umemwona bosi wako?
Ndio, Lamata Lea nimemwona. Kiru.
Ngenge. Ina maana kodi sio kitu chako kwa sasa.
No, Kipotoshi.
Ndio.
Koi ndiye alinitoa Mbeya, hivyo namheshimu kama baba elimu.
Toa neno moja kati ya Lamata na Koi, nani bora?
Kiru.
Ngenge.
Kipotoshi, my daughter.
Eliud my son, unanikosea kwa kweli. Niko vizuri, sijatenguka.
Kiru.
Ngenge.
Unataka kumfananisha Lamata Lea na Koi mzuri?
Kwa hiyo Koi si chochote.
Sijasema hivyo, umeninukuu vibaya. Kiru.
Umemwona Simkita?
Ndiyo, nimemwona. Si anauza iPhone 7?
Ndio. Je, amekupa chochote wakati mimi sipo?
Hapana.
Basi Simkita.
Hana moyo wa kutoa.
Basi Simkita, nyanyuka kabla tujakumbua.
Kiru.
Ngenge.
Je, Kipotoshi, tumekuja kwenye harambee au kuperform? Mbona wachangisha pesa? Ndivyo tulikubaliana?
Je, hizo pesa zikitoka hautachukua chochote?
Hapana, pesa mwanaharamu, nitachukua kichache. Sasa.
Basi ambaye alikuwa hataki ndo anapokea.
Yeah.
Hakika njaa ni mbaya sana.
Kipotoshi,
Je, tuendelee kutaja watu tunufaike na chochote?
kama imekupendeza na tunabarikiwa, fanya hivi.
Ndio. Sawa. Je, umemwona Bongo Magari?
Ndiyo.
Bongo Magari ni nani?
Bongo Magari ni kijana aliamua kuacha uhuni na kujitafutia kwa njia halali. Hicho kitita ulichopokea kutoka kwa Alice, unajua kimetoka na Matavili?
Hapana, moja anatuhesabia 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5. Kipotoshi, najua wewe ni mwaminifu. 8, 8. Anajua ambao tuna majukumu. Kipotoshi, kwa maneno uliyoongea ni wazi wewe ni mtu wa starehe.
Ina maana tuendelee kutaja watu au nifanye performance?
Nafikiri
Tuulize kwanza waliopo kama wanapendezwa na utoaji huu.
yes. Je, Watanzania, je, mnafurahi na kile tunachopewa? Je, ni kweli hana baya tajiri? Kama jibu ni ndio, haki zote zimehifadhiwa.
Je, umewaona Konitech?
Yes, nimewaona.
Wamekaa wapi kama umewaona?
Mkono wangu wa kuume.
Basi hakika Konitech huwezi ukatuangusha. Ngenge ngenge.
Kiru.
Usifikiri hiyo draft ni kucheza kete, ni pesa zinaongea.
Ya, asante sana.
Asante. Asante.
Je, huoni aibu kupokea hela kwa watu uliowazidi umri?
Asante sana kwa kweli. Je, pesa zako na zangu zipi nyingi? Tuchange au kila mtu abaki na chake?
Nafikiri kila mbuzi angekula urefu wa kamba yake.
Abadani, usiolijua ni sawa na usiku wa giza.
Kipotoshi, nikuache uwahudumie Watanzania.
Sawa, naomba ushike hizi pesa uende nazo kule, maana najua nitapata zingine.
Hakika mtu wewe na kitambaa cheupe muko hivi.
Najua tu bado hatujamaliza pesa ya ukumbi.
Ya.
Hizo hapo zitatusaidia.
Kipotoshi, je, unajua kule Mbeya anamsomesha babangu?
Naam. Basi naomba hizo pesa shike la mata au ndo master.
Baba, endelea, tutarudi tena.
Sawa.
Fanya kazi. That's my boy. By the way, I love you so much. My daughter.
Asante sana.
Kill the show.
Shida tumechekesha tukiwa wawili. Je, peke yangu wataitika?
Kipotoshi, sina shaka na wewe.
Haya. Haya, watu wamepiga makofi wamesema endelea sasa. Tuone yaliyomo yamo au ni suti. Ya, leo nitasimulia vitu vitatu. Mimi ni mtu wa ovyo. Kajala, nimependeza sijapendeza? Basi nikupeleke Ngera. Watashangaa Ngera. Umekuja na Harmonize? Ah, hapana. Sasa kuna story nitawasimulia kuingia kwenye story ya pili. Wengi wanaijua. Mimi niliwaambia nafanyaga ujinga sometimes. Kuna kipindi niliamua tu kumtest babangu kama je, ana msimamo au anapenda watoto. Nilikuwa nakaa naye nyumbani mimi, dada yangu na baba yangu. Sasa nikawa nimesajili laini mpya. Nikasema ngoja nijaribu kumtongoza babangu nione msimamo wake. Nikamtumia SMS baba, niko naye sebuleni, nikamwambia baby mambo. Kashangaa mzee anatabasamu anatoka nje. Nikamwangalia kabla hajafika nje nikamchapa na nyingine, baby mbona kimya? Akasema samahani nilikuwa naoga baby. Ah. Sasa mzee ana akili kweli wewe?